Vijana wameshauriwa kuwa makini katika uchaguzi wa marafiki wa kuambatana nao katika maisha. Wito huo umetolewa na Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT mkoa wa Iringa, ambaye pia ni askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa, Mchungaji Daktari Blaston Tuluwene Gavile, wakati wa ibada ya kumwingiza kazini mlezi wa jumuiya hiyo katika Chuo Kikuu Kishiriki Mkwawa, Mchungaji Tumaini Mpagama.
Hebu angalia aina ya rafiki yako, rafiki unaotaka kuambatana nao. Si kila mmoja unaambatana naye katika academic ground, katika academic sphere. Si kila mmoja unaandamana naye. Kuna wengine lazima wa drop, vinginevyo watakuzuia usifike pale unapotakiwa kufika.
Aidha, Askofu Daktari Gavile amewasihi wanajumuiya ya CCT kumpa ushirikiano pamoja na kumwombea mlezi huyo ili kuendeleza dhima ya kutangaza Injili kwa watu wote.
Wazazi na walezi tunahitaji kuwalea sana hawa vijana, walimu na kanisa kwa ujumla tunahitaji kuwalea ili wafikie kwenye ndoto zao. Hakika sisi kama kanisa tunaisikia furaha sana, kama CCT mkoa wa Iringa tunaisikia furaha sana kumpata chaplain mdada, ambapo mara nyingi wamekuwa kina kaka. Hebu sasa, kwa sababu tuna utajiri, Mungu ana utajiri wa watu, hebu sasa aje mdada awabebe, awaombee, awatie moyo. Bwana awabariki sana wapendwa. Mungu awe pamoja nasi. Mungu atutunze, atutunze. Barikiwe na Bwana Yesu. Asanteni sana.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Mchungaji Canon Matonya, amelishukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa kushiriki vyema shughuli za jumuiya hiyo.
Tunashukuru sana kwa mengi tu na misaada mingi sana ambayo mnafanya kwa chaplaincy yetu hii ya Mkwawa. Mungu azidi kuwabariki sana. Tumshukuru sana mchungaji wa usharika huu. Nimeambiwa hayupo eti. Lakini wachungaji mpo. Tukiona hata na baba dini yuko hapa, tunashukuru sana. Na uongozi wote wa dayosisi upo. Hii ni dalili nzuri kabisa ya kwamba Mkwawa iko katika malezi sahihi. Tunawashukuru sana sana mchungaji. Tunaomba basi mtampa shukrani zetu kutoka CCT kwa kweli, kwa ukaribu alionao na kwa mapenzi makubwa sana na kwa malezi ya hali ya juu anayotoa kwa chaplaincy yetu ya Mkwawa.
Nao baadhi ya watumishi wanaotarajiwa kufanya kazi pamoja na Mchungaji Tumaini Mpagama wamempongeza na kuahidi kushirikiana naye katika kujenga mwili wa Kristo.
Mimi ni mchungaji Derrick Mwachusi wa usharika huu wa Mkwawa. Leo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa Bwana wa 2025 tumekuwa na tukio muhimu la kumuingiza kazini Mchungaji Tumaini Mpagama kama mchungaji wa chaplain wa chuo cha Mkwawa, na chuo hiki ni sehemu ya usharika wa Mkwawa. Lakini pia Mchungaji Tumaini anashughulika na ibada ya sehemu ya tatu ya ndani ya usharika wa Mkwawa kwa kushughulikia wanafunzi, ibada ya wanafunzi. Lakini pia kama mchungaji katika usharika wa Mkwawa ni ahidi kuonyesha ushirikiano na yeye mtumishi wa Mungu Tumaini Mpagama katika chaplaincy ya Mkwawa. Lakini pia ninaahidi kumwombea na kumtia moyo katika kazi hii anayoianza sasa. Mungu amfunike na Mungu amtetee. Lakini namtia moyo kwamba tumaini lake ajenge kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Irene Msalilwa, chaplain Chuo Kikuu cha Iringa. Siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwangu, nikiwa nina sababu moja kwamba tumepata chaplain mpya mwanamke katika Chuo Kikuu cha Elimu Mkwawa. Kwa nini nimefurahi zaidi ni kwamba Tunazidi kuongezeka wanawake kwenye huduma na hasa kwenye huduma ya malezi. Wanawake ni mwanamke ni mama, mwanamke ni mwalimu wa kwanza, mwanamke ni mlezi. Kwa hiyo tunapopata mwanamke katika ulezi na hasa wa wanafunzi vyuo vikuu, tunafurahi sana kwamba mambo mengi yanaweza yakashughulikiwa kwenye ngazi ya malezi ya mama. Atakuwa mlezi mzuri Mchungaji Tumaini hapa kwa mafundisho, lakini hata kwa kuwalea yale mafundisho ya nyumbani ya awali kama mama, kuwafundisha vitu vingi. Katika kukaa kwangu kuwa chaplain Chuo Kikuu cha Iringa pale nimejifunza vitu vingi. Wakati mwingine tunategemea wanafunzi wa vyuo vikuu kwamba sasa wameshakuwa matured enough, wameshajitambua, wanaweza kusimama wenyewe. Lakini nilipofika pale nilijifunza kwamba ni bado wanafika vyuo vikuu wakiwa ni watoto na hawajajitambua. Na serikali au vyuo imesema sasa mkifika mnakuwa huru, nyinyi watu wazima. Kwa kumekuwa na wimbi fulani la mabinti, vijana wa kiume kupotea kwa kutokujua maisha halisi ya vyuo vikuu. Kwa kumpata mama hapa Chuo Kikuu cha Elimu Mkwawa, atafanya malezi sawasawa kabisa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa mimi ninamwombea neema ya Mungu ikawe juu yake na hasa katika kazi hiyo ya malezi ambayo amepewa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Zabron Philbert Vincent, katibu wa CCT Chaplaincy ya Mkwawa. Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa niaba ya wana CCT wote, Mungu kutuona na kutupa neema ya kupata chaplain mpya ambaye ni mchungaji Tumaini Mpagama. Kwa kweli tuna sababu ya kumshukuru Mungu na kuona Mungu ametupendelea. Kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia, tunaahidi kweli kufanya kazi vizuri na mchungaji wetu kwa kufanya kanisa lake liweze kusonga mbele. Mungu atutie nguvu katika kazi yake. Amen.
Hata hivyo, Mchungaji Tumaini Mpagama ametoa itikio la kumshukuru Mungu pamoja na viongozi hao huku akiahidi kutumika kwa unyenyekevu na utayari wa hali ya juu.
Naahidi kushirikiana nanyi kwa moyo wa kujifunza, utiifu na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu awabariki sana. Basi kwa uwezo wa Mungu, dhamira yangu ni kuwahudumia vijana kwa upendo, hekima na mwongozo wa kiroho. Vijana hawa ni taifa la sasa na viongozi wa kesho. Huduma hii inalenga kuwafundisha neno la Mungu kwa kina ili kuwajengea msingi wa kiroho na maadili kupitia neno la Mungu, Timotheo wa pili 3:16 hadi 17, na kuyaweka mafundisho katika maisha halisi ya uongozi wa kiroho, unyenyekevu na maamuzi sahihi. Kuwaunganisha na jamii kwa matendo ya huruma na huduma mbalimbali za neno la Mungu. Lengo ni kuwafundisha kuwa suluhisho katika changamoto za jamii, Yakobo 1:27. Lakini pia kuwatambua na kuwaendeleza na kuwaamini katika vipawa vyao. Lengo ni kuwaonyesha kuwa kila mmoja ana nafasi ya karama, Petro wa kwanza 4:10, na kuwatia moyo kushiriki kikamilifu katika utumishi wa kanisa na jamii. Na msingi wa yote haya ni kumtangaza Kristo kwa watu wote.
Mesha Kilongo, Furaha FM.